Bana, pisha mbele huko pasha kwa kubaa, muda mchache unalia huko unasimulia. Bwana, niko station hapa, kituo ambacho wanazungumza football. Niko na watu wa mpira. Tumekuja hapa kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kucheza tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tupo bwana hapa, tunaanza na mashabiki wa Simba ambao tumeambiwa leo bwana station wana mgomo, hawataki kabisa kuzungumzia hii mechi na wamesema sio yao na haiwahusu. Mzee Masatu, heshima yako.
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida katika siku tukufu kabisa nzuri ya Ijumaa. Ni kweli unajua ukishakuwa mgeni unakuwa una mamlaka na eneo husika lile. Sisi hatuhusiki. Sisi hatuhusiki, haituhusu.
Haiwahusu.
Wenye mechi yao wao ndio watakao kuhusika nayo, sio sisi. Kwa hiyo sisi tuendelee na mambo yetu mengine. Lakini kikubwa tu nizungumza kitu kimoja kwamba hiki ndio wamekitengeneza wao. Hiki ndio Yanga wamekitengeneza, tukae katika maisha haya. Unanielewa? Wengi kwanza tunahofia kutangaza mechi yao bure. Sasa kitu cha bure sisi wana Simba tujazoea.
Yaani dabi ifanyike bure bila kiingilio.
Huo ndio tabia yao. Wao ndio utaratibu wao. Kwa hiyo sisi watu wa Simba hatuwezi kuwa tuna mawazo ya mechi ile ya kwao, hatuna uwezo kwa sababu wakati wote wanaweza kutangaza bure. Unanielewa? Kwa hiyo maisha sisi hatuwezi kuishi maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo tuweze kufanya kitu, kuzungumza kitu kisichotuhusu. Kwa hiyo wapambane wenyewe na hali yao.
Sababu hii ya kusema na nyinyi kugomea mchezo wenu ule wa kwanza, wao kama waliogomea walisusia hawakupiga promo. Wanasema na nyinyi kama mnalipizia hivi, ni sahihi?
Mtoto mkaidi adhabu yake ni kali. Unajua manake? Kwa hiyo hiki walichokitengeneza wao ndio tunakwenda nacho hicho hicho. Sisi hatuhusiki sisi. Wao ndio wanahusika na timu yao, waongee. Si lazima ongee Kisugu, si lazima ongee Mtitu, si lazima niongee mimi. Si unaelewa? Watu wako kibao hapo, wako zaidi ya 20, 30. Lakini kila mtu anataka tuongee. Sisi tuzungumze kitu kinachotuhusu. Unanielewa? Sisi wajibu wetu tunaujua. Watu wote wa Simba wajibu wao wanaujua. Kesho kuna nini wao wanajua. Lakini sisi hatuwezi kutangaza kwa sababu wao waseme. Leo walisema hapa atakuja Ally Kamwe, watu wamejazana wanamsubiri Ally Kamwe, lakini hajaja. Hao ndio wanahusika.
Labda muda si bado atafika baadaye kidogo.
Sasa watahusika naye na wanaohusu nao, sio sisi. Sisi kiongozi wetu alivyokuja tulihusika naye sisi. Unanielewa? Kwa hiyo sisi hatuhusiki. Kwa hiyo wapo yuko na Solo. Na Solo njoo hapo zungumzia vitu vyako. Mimi sihusiki.
Mpisha dokta hapo.
Na Solo aje, yuko Omari. Omari njoo.
Masatu, lakini hii mechi bwana, kwa upande wa Young Africans wamewapa wazee.
Wame?
Wamewapa wazee.
Wazee? Sasa ndio ujue tofauti sasa hiyo.
Wazee huku mnabidi mpambane nao sasa.
Sasa wazee wamewapa wazee. Ndio watakaocheza. Hao wazee ndio watakaocheza, hao wazee wamewapa kwa aina gani? Sisi hatujui.
Wamesema wazee bwana wao ndio watajua timu imekabidhi wao. Ikifungwa ni ya wazee.
Kwa sababu mechi ni ya kwao, malengo yote ni ya kwao, wao wanajua. Sisi hatujui na Simba. Sisi hatujui chochote, hatujui kabisa, hatujui chochote kile.
Zungumzia timu yako ya Simba kuelekea katika mchezo huo hapo siku ya tarehe 20. Wapo wanaoamini kwa maana timu ya Simba kwa matokeo ya hivi karibuni hawajafanya vizuri sana, hawajapata matokeo ya ushindi, kwamba wanakwenda kupigwa 7. Yanga wanajitamba, wanasema wanataka wapige kipigo cha kudhalilisha safari hii.
Ni hivi. Kama ni hivyo ndio walivyojiaminisha hivyo, hamna shida. Kwa sababu hata wangetufunga goli 100,000 timu itafutika. Sisi tunajua tarehe mechi, si ndio? Tunajua Arsenal kafungwa nyumbani kwake, mechi imekufa. Nani watu wa nani hawa nani Barcelona wamekufa wote. Barcelona wamefungwa goli 4. Sawa. Je, wamekufa watu wa Barcelona wote? Wapo. Wapo. Basi hamna shida, sisi tutakuwepo. Watufunge hizo goli 7 tuzione. Watufunge 10 tuzione. Watufunge 30 tuzione. Watufunge 40 ni maamuzi yao walivyosema wao, sio sisi.
Kwa msimamo wa mwisho sasa, uwanjani mnaenda mzee Masatu au hamuendi? Kwa sababu mmegoma kuzungumza, tumekubembeleza sana hapa zaidi ya nusu saa, kwa heshima yetu umetupa, umekubali kuongea. Uwanjani mtaenda?
Simba wajibu wake anaujua brother. Mashabiki wa Simba wote Tanzania nzima, Afrika nzima, dunia nzima wanajua wajibu wao, ili uweze kutuuliza sisi.
Sisi tunajua wajibu wetu ni kitu gani tarehe 20. Sio, umeelewa? Sisi tunajua wajibu wetu.
Watani wenu hawajui.
Nani? Hayo shauri yao wenyewe. Wenyewe wao wenyewe wajipindua watakapoweza kujipindua wajue wenyewe. Huyu hapa anaweza akazungumza vizuri zaidi na Nasolo. Mimi sihusiki. Mimi sihusiki na jambo lao hata kidogo, sihusiki nalo.
Bwana Mzee Masatu namsikia amewasusia jambo lenu. Amesema nyinyi mmezoea bure na mchezo wao mliugomea na wao wanaugomea kabisa, hawazungumzi chochote. Wote hapa mashabiki wa Simba leo wamegoma kuzungumza.
Mzee Masatu hakuna haja tena kupoteza muda kwa sababu kama ni mechi imeshaisha, kama ni kufungwa mechi. Yeye haina haja ya kupromote mechi, haina haja ya kuzungumza chochote. Wao wanajua kama hii mechi wameshafungwa, kwa hiyo wanachosubiri ni ushahidi tu. Hii mechi kiupande wao imeshaisha, wao wameshafungwa, kwa hiyo hana chochote cha kuzungumza.
Wanasubiria kukamilishwa ratiba tu.
Kinachobakisha ni kukamilisha ratiba tu. Wakija mashabiki uwanjani sawa, timu akileta sawa, sisi pale tutakwenda wenyewe. Kama hawakuja nafasi tunaitaka. Hiyo nafasi ambayo tutakaa wao sisi tutajaza wenyewe. Itakuwa kama ni wiki ya wananchi tu, tutajazana wenyewe.
Wamesema nyinyi hamjazoea kujaza kwa hela, manake mpaka mnasubiria bure ndio muweze kujaza uwanja. Kujaza uwanja kwa kulipa kiingilio hamuwezi.
Sasa tunaomba mechi wasije. Wasije hata mmoja. Halafu nafasi yao ambayo nakao tunaitaka sisi.
Habibu.
Tutakaa wenyewe, tutajazana wenyewe. Na kama timu ataleta uwanjani pia sawa, kama hawakuleta pia watajuana wenyewe. Kwa sababu tumesikia kwamba hawaji uwanjani, timu hawaileti. Sasa kama wataleta sawa.
Umesikia wapi hizo taarifa?
Taarifa zipo zinaenea kwamba timu hawaleti. Kwa sababu waona kwamba hadi muda huu hakuna mfumo wote ambao watakuja nao pale uwanjani. Hakuna mfumo wote ambao watakuja nao mbele ya Yanga. Kwa sababu first 11 wenyewe haipo. Hawana goalkeeper namba 1. Hawana striker ambaye anamuamini. Wanakuja kucheza na Yanga, wanakuja na mfumo gani? Kwa hiyo kuna fununu kwamba timu haitakuja uwanjani.
Mzee wangu bwana, unasikia maneno anayozungumza, maanake naona hapa una mdomo unacheza cheza.
Hajitambui anachoongea huyo. Sasa Simba sije kiwanjani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Yanga mchezo wake. Simba sio mgeni na mambo ya mipira bwana. Yeye atapia timu au kama wanaidia kufunga 7 wanavyosema au 8, tutaona hiyo kesho. Ndio promo yetu. Sisi zaidi ya kuongea kuhusu mechi yao sisi hatuna ya kuizungumzia.
Kiweka kwenye uzani timu yao na timu yenu, raundi hii wana uwezo wa kuwapiga 7.
Maneno haya hawana. Yale maneno tutakuongea. Unajua tatizo ukimtizama kijana mwenyewe na mpira wenyewe pangie kaanza kupanda juzi. Yavo na Simba wafungwa 5 basi anajua hata 7 anaweza kumfunga. Ni mgeni kwanza na mpira. Kama anazungumza maneno ajitambue.
Maneno hayo kutoka kwa mzee, anasema mpira inawezekana umeanza kushabikia juzi, hujui Simba Sports Lunyasi.
Hayo ni maumivu yanatoka moyoni kwa sababu dawa inaingia. Kwa hiyo wakati dawa inaingia ndio tayari unaona maneno wanayotoa hayo. Kwa hiyo sisi hatujali kama wana hasira, hatujali kama labda kwamba ni wabovu, sisi tunapiga tena. Kwa hiyo walikula 5, tutapiga tena. Tutapiga tena bomu munchwari. Swala kwamba wao ni wabovu, tutaonea huruma hii, hakuna kuonea huruma.
Mnapiga bomu mochwari.
Tutapiga tena bomu munchwari kama kawaida. Hata kama ameshakufa, hata kama anakuwa anajipigia, na sisi tutapiga tena. Kwa sababu tulishawaachia, kuna hii msimu uliopita tulishawaachia kwamba tujue kama watu ni wabovu, lakini tuliwapa nafasi ya kushinda goli 2. Lakini kilichotokea tuliona sisi wenyewe. Kwa hiyo msimu huu, hii mechi inayofuata, hatutajali kama ni wabovu, hatutajali kama ameshajifia, hatutajali kama tayari watu wana hali mbaya, tutapiga tena bomu munchwari kwa mara ya pili. Halafu tutajuana baadaye. Lakini kwa sasa
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri kwa kukuona kwamba safari hii mnaenda kumaliza kuwafunga Simba Sports? Kwa sababu wanasema huu ni mchezo wa dabi. Mara nyingi inatokea kwamba hata mtu akiwa mnyonge vipi unaweza ukashangaa na yatoka na matokeo ya ushindi. Kitu gani ambacho wewe kinakupa ujeuri Mpemba wewe?
Kinanipa jeuri kwa sababu huyu ni pweza, kwa hiyo nakula kizani, hana miba. Kwa hiyo jeuri ya kwanza kula pweza kwamba hana miba. Kwa hiyo unaweza kula hata kizani. Kwa hiyo kutokana na kikosi chao na mwendelezo wa timu tunavyoona kwa sasa, naziona kabisa kwamba kuna 7 nyingine, kuna 5 alafu kuna 2 zinaongezeka. Unakuwa tena kusimama mnara. Na huyu yeye mwenyewe hata ukimpa, hata ukisema kwamba abeti, hawezi kubetia Simba. Na ukimwambia betia Yanga mechi ya Simba na Yanga, ataanza kubetia Yanga chini ya goli 4. Hawezi kubetia goli 1. Ataanza kubeti kuanza goli na kwenda juu. Nikimpa 50,000 nikamwambia beti, hawezi kumpa Simba. Atampa Yanga pamoja na kwamba yeye ni Simba, ni shabiki kinda kinda wa Simba. Lakini anaweza akampa Yanga kuanzia goli 5 na kwenda juu ili apate mpunga mrefu. Kwa sababu atabakisha na Simba kwenye mdomo. Lakini kwa mambo ya siri na maana atajua kama hapa anakwenda kufa nyingi. Au nikupe 50,000 ubetie.
Bwana, umemsikia Mpemba hapa anasema akikupa 50,000 ufanye ujasiriamali hapo. Lazima kwenye mechi hiyo utambetia Young Africans kwamba anaibuka na ushindi.
Kitu kimoja. Yeye kazungumza anakula pweza hana mfupa. Huyo pweza mwenyewe bila kumpiga marungu huwezi kumla.
Sababu sio mtu wa pwani azungumza kitu akijui. Kitu unaweza ukala kiulaini ni mgisi bwana. Sababu sio mtu wa pwani japo mimi ni mtu wa bara lakini naijua bahari. Huyo pweza kwanza ukimchukua baharini bila kumpiga marungu huwezi ukala. Sasa utakulaje kiulaini unakaa hapo unawadanganya watu? Kama wewe ndugu yangu uone vile vile Simba sisi hatuwezi kuzungumza habari zenu za kuipromo, pengine sisi tuende kiwanjani au kitu gani, swala hilo hakuna. Mpira dakika 90.
Nyinyi mnachosema mpira dakika 90.
90 ndio utajua pale.
Zungumza wazungumza.
Jioni pa mtamfukuza kama akachukua hela ndio utajua kesho dakika 90.
Kuna swala la kuchukua hela tena?
Watazungumza tu. Mpaka sasa hivi wanadanganya kwenye mitandao nakwambia Simba kama wanawapigia simu. Sio ndio wanavyodanganya. Wewe kwenye mitandao una.
Nimeona.
Sasa kitu gani ukizungumza sasa unakificha, unakaa hapa kuficha ficha maneno. Wewe si mwandishi wa habari unatakiwa uwaze wa kuongea maneno. Sasa kama unazungumza hivyo acha enda hivyo hivyo. Unajua siku zote blaza, kama ukaambiwa kuna makumbusho, nyumba ya nyasi unaingia kwa dola. Sasa wacha enda hivyo hivyo, sisi Simba tuachie hivyo kutona sio wabovu akiwa watakuja pale kwa thamani ya wote.
Kutane Jumamosi.
Dakika 90 ndio naamua kitu. Saa moja mambo kila kitu shajulikana.
Bwana Simba wanajiamini, yani Simba wanakuja kimya kimya.
Kwanza hiyo Simba yenyewe iko wapi? Hiyo Simba yenyewe muulize iko wapi? Ipo Zanzibar. Wanafanya nini?
Sio wameenda kuweka kambi ya muda mfupi.
Ulishakwenda juzi hapa Lali kakufunga, unakwenda tena kufanya nini? Kwa sababu unapata compliment, unapata nauli za bure. Ha? Unasaidiwa kuna Zanzibar kwa sababu nauli 20,000 sio 30.
Anasaidiwa na nani?
Wanajua wenyewe wanakuwa wanapata kampani kwenda.
Wewe si ndio umezungumza Mpemba? Na inawezekana kule kwenu unapata za kunyapia nyapia.
Haina haja ya kufunua makombe, hiyo ni siri ya kambi. Zanzibar wanakwenda kufanya nini? Wewe ushakwenda Zanzibar Lali umerudi kukufunga. Bado unakuwa tena Zanzibar, kuna nini?
Maanake si kuna mafanikio, labda alistahili kufungwa zaidi ya pale.
Ni waganga wa kienyeji. Wewe Zanzibar unakwenda kuiroga Yanga sehemu gani? Zanzibar kule yote ni Yanga. Unakwenda kuiroga wapi? Unaenda na Ahli sawa alikusaidia wazee ukapunguza magoli. Sasa unakuwa kucheza na Yanga. Utairoga wapi Yanga Zanzibar?
Kwa kule wameenda kufanyaje? Kuroga ile wafanyaje?
Waje wapunguze magoli, lakini huwezi kuyapunguza. Wameenda Zanzibar kwa ajili ya kupunguza magoli, sio kwenda kutafuta ushindi. Ushindi Yanga huwezi kupata. Wanakwenda kule kwa ajili ya kupunguza magoli. Sisi kwamba zingie 2 au 1. Lakini mara unasoma tena 5. Sasa unakwenda Zanzibar unapoteza muda, una mechi Jumamosi kesho. Juzi umekwenda Zanzibar siku 3, una kambi gani? Kipi kumpeleka Zanzibar?
Kwa defense ya Simba kwa namna ambavyo inacheza katika kila michezo ambayo inacheza, hata ikitokea Simba imeshinda basi wataruhusu goli. Tukiangalia na safu ya ushambuliaji pamoja na kiungo ya Young Africans imekuwa katika kiwango bora sana. Unadhani wanaweza kuwazuia safu ya ulinzi wa Simba kuhakikisha kwamba mpate ushindi au ampate magoli kabisa?
Kwanza wameweza kuwazuia Mashujaa asipate goli. Wameweza kuzuia Mashujaa asipate goli. Wameweza kuzuia Prison asipate goli. Wamewazuia Al Ahly wasipate goli. Sasa unaweza kumzuiaje Yanga?
Kwani haiwezekani?
Ule ni ukuta wa biskuti she. Pale hapana ukuta. Pale kuna ukuta wa biskuti. Sasa ukuta ule labda waongeze mabeki wale ni watu, wale, labda waongeze safu ya ulinzi. Watie beki watupu, asingize striker, asingize viungo. Waingize beki watupu.
Yaani timu yote wapange mabeki.
Hiyo inaweza ikasaidia ikapunguza idadi ya magoli. Lakini kwa beki Chimalona na Inonga ndugu yangu, pale hapana ukuta Sheikh. Yaani pale hapana ukuta. Na hadi muda wa beki wenyewe kuanzishwa hajajulikana nani, kwa sababu kila ambaye anatestiwa kiwango kibovu. Ndio maana nakwambia kwamba timu inaweza kucheza na Yanga lakini haina mfumo, kwa sababu haina first 11, haina goalkeeper namba 1, haina striker ambaye anamwamini, haina beki ambaye anamwamini.
Huoni hiyo ni kitu kibaya kwenu, kwa maana hujui unaenda kukutana na nani.
Simba ni ile ile. Asipoingia Kennedy Juma anaingia Israel Mwenda, asipoingia Israel Mwenda anaingia Che Malone, asipoingia Che Malone anaingia nani huyu Inonga. Kwa hiyo Simba ni ile ile, wachezaji ni wale wale, hakuna kipya. Ndio maana kwamba naziona tena tano. Naziona tena tano zinakuja kusimama. Na hii hakuna tena kwamba labda tuonee huruma kwamba bana msimu huu watu ni wabovu, wameshafungwa, labda timu itapata, labda timu yao itapoteana, labda kwamba timu yao itasababisha vurugu. Sisi ndio hatujali. Sisi tunakupiga 5, alafu utajua mwenyewe. Sasa kama utafukuza kiongozi, utafukuza wachezaji, utasema kwamba kuna watu wameuza mechi hiyo, mtajuana wenyewe. Sisi tunakupiga. Na viongozi tumeshaambia kina engineer kwamba waache huruma. Haya mambo sio bana wenzenu, kani kitaka kumzungumza na viongozi wenzenu, msaidiane kwamba hii mechi Hakuna tena huruma.
Huruma? Huruma imeingiaje hapo?
Wao wanasema kwamba hizi ni dabi, sio zina heshima yake, zina viongozi ambao wanajuana, kwa hiyo wanaweza kaa kitako wakazungumza pamoja hii mechi wakasaidia.
Wewe unaamini watu wanaweza kukaa kitako na kupanga labda bwana
Hii tulishasaidia raundi iliyopita, walipata goli mbili. Ni hekima ya viongozi. Walikaa kuona kwamba timu inaelekea kubaya. Kwa hiyo wakakaa kitako bana, tuwasaidieni kwamba wapate angalau ushindi timu yao.
Zile mbili za Kibdenga
Zile mbili za Kibdenga ni msaada. Lakini bado Ule sio uwezo.
sio uwezo.
Alafu kuja kutuponza. Kwa hiyo kwa mara hii hakuna msaada wote. Hakuna tena makubaliano ya viongozi. Viongozi wameshaambia nchini kwamba jambo aliache kama alivyoacha huruma. Huyu mtu mwache afe tano. Huyu mtu hatuna huruma naye. Huyu mtu tuenda kumpiga tena. Kwa hiyo sisi tunamsubiri tarehe 20 tukijaliwa Jumatatu hapa hawaji. Jumatatu muje hapa. Tutakuwa Yanga watupu hapa. Jumatatu asubuhi mmeshafika hapa.
Mapema.
Jumatatu tukija napenda Mwenyezi Mungu muje hapa. Tutakuwa Yanga watupu. Hawa watakuwa wapo. Lakini sisi tupo mtatuhoji. Mimi nitakuwepo. Tukijana mtanihoji. Hawa watakuwa wapo. Lakini mimi nitakuwepo mwanzo mwisho. Kwa hiyo mfike mapema tukija. Mtanikuta mimi tu na Ngusa na Sheikh Juma hapa na ustazi wangu Nasir.
Shukrani.
Shukrani sana.